Mheshimiwa Afande. Mimi ni Mtanzania mwenye mapungufu huru, kila nachokijali nakiona kama sonuru. Maisha yangu mafupi ambayo siwezi tafakuri, nikacheki na maisha ambayo hana ubatali. Mimi bado nakiri kwa kumkosea Mungu, yote aliyokupa ni mke wangu kipenzi. Wakuu wa mikoa na viongozi wa wilaya, waheshimiwa wabunge na viongozi wa mitaa, niyo mnasababisha mtongoze kwa makini. Bila kuwepo nuru hakuna kinachokuwepo. Maisha ya kwenu naamini kama dua, kila nachosapoti Mwenyezi tumpe nguvu. Leo tuna juhudi ya Mheshimiwa Samia, bila kumpa nguvu hakuna kinachofanyika. Wanaume wengi tunashobokea timu, wakati mwisho wa siku majukumu twasahau. Ni binadamu lakini na mapungufu, naomba nikiri, hakika hakuna utu. Bila ya nyinyi hakuna kwangu turufu. Viongozi wa mitaa na serikali za mitaa, tushirikiane kwenu kuwaongoza watu. Wanafunzi shuleni wanapoteza maisha, nuru za maisha yetu mbeleni hadi duniani. Leo sina cha kusema tofauti na nguvu kuwasa ya viongozi, hakuna nachokisema. Mheshimiwa polisi mkuu, kila nachokuomba kwa kukupigia goti, muwe ni nuru kwenu kwa wananchi wengine, kuwasapoti pia na kuwapatia elimu. Mke wangu ningejua mapungufu ya kwake, ningeweza kumpeleka kituo cha afya. Leo mapungufu yangu imesababisha nikose nuru. Leo maisha yangu bila kelele siwezi. Leo wanafunzi ambao wanaohangaika wangepata dapedi za kujizuia shuleni. Leo hakuna kitu ambacho tunachosema kama mkituongoza Mwenyezi atakupa wema. Namshukuru Ngumbu, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, na kujali kwangu tokea moyoni, lakini bila wewe hakuna kinachokuwepo. Wewe hakuna hata hilo pepo. Leo ninaamini ni kwanza kukuona, ungenipatia mkono, Mwenyezi akupe nguvu.
Pigie makofi mengi kikundi cha burudani. Ujumbe umefika wanafunzi kuhusiana na masuala ya mazingira, lakini pia zoezi la upimaji wa saratani ya mlango wa kizazi.